Kitu. Dar es Salaam ninaijua, changamoto za wana Dar es Salaam ninazifahamu, uzuri na machungu ya Dar es Salaam ninayafahamu. Ninaomba mniletee watu watakaokuwa wananieleza shida za wana Dar es Salaam na ninazitatua kwa wakati huo. Nileteeni wabunge hawa, ndugu Mtemvu, ndugu Mkumbo, pamoja na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nileteeni tufanye kazi. Kuhusu swala la miundombinu, wilaya hii ya Ubungo, pamoja na kwamba tumeanza kutengeneza barabara, lakini bado ina changamoto ya barabara nyingi za lami. Mheshimiwa mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba pamoja na mgombea ubunge wa Ubungo wameeleza chini wakakosa. Ndiyo maana utaiona Ubungo na Kibamba haina barabara nyingi za lami. Zipo ambazo tumezijenga za kitaifa, lakini barabara za mitaa kama ilivyo Kinondoni katika wilaya hii haina barabara. Nasema uongo ndugu zangu? Nataka niahidi, nileteeni Mkumbo na Mtemvu na waniletee package ya barabara wanazotaka kuzitengeneza kwa lami, ikiwemo barabara za mitaa. Nitatekeleza. Na ninataka baada tu ya kuwachagua, wilaya ya Ubungo haina makao makuu ya wilaya. Nasema uongo? Lakini Kigamboni wana makao makuu na nimeshaenda na kufungua na nyumba zinajengwa. Ni kwa sababu mbunge wa kule Ndungulile aliniomba, wa huku wala hata simjui sura yake, ije hata nikuja kuniomba lini. Naomba mniletee hawa ili tutenge fedha kwa ajili ya kujenga makao makuu ya wilaya mpya ya Ubungo. Kaeni waheshimiwa wabunge watarajiwa pamoja na wagombea udiwani, mchague eneo kwa ajili ya kujenga makao makuu ya wilaya na kuanzisha halmashauri ya wilaya ili Ubungo iweze kufanya kazi kama wilaya zingine ambazo ziko kwenye jiji la Dar es Salaam. Maamuzi ni yenu ndugu zangu wana Ubungo na wana Kibamba. Lakini hata hivyo, kwenye miaka mitano iliyopita tumejitahidi sana kupunguza tatizo hilo. Tumekamilisha ujenzi wa barabara ya mabasi ya mwendo kasi, na hii ni kwa miradi mikubwa ya kitaifa kutoka Kivukoni hadi Kimara na kutoka Magomeni hadi Moroko kwa gharama ya shilingi bilioni 403, pamoja na daraja la Pete la interchange la pale Ubungo kwa gharama ya bilioni 229. Ninasikia siku hizi wapo baadhi ya wagombea wanasema hata hilo daraja waliliomba wao, washindwe na midomo yao ya uongo. Wapo wengine wanasema hata zile barabara nane, njia nane pamoja na service road wamezileta wao. Yaani uongo wa hadharani hivyo.
Tuliona shida za wananchi wa Ubungo, tuliona shida za wananchi wa Kimara, tuliona shida pia za Watanzania wengine kupata msongamano. Tukasema haiwezekani wilaya hii yenye Watanzania wote wanaopenda maendeleo tusiwapelekee maendeleo ati kwa sababu walifanya makosa yao. Tumejenga hiyo interchange, tumejenga barabara zaidi ya 8, lakini pia zina service road. Kwa hiyo ukizijumlisha ni kama barabara 10. Sina uhakika ndani ya Afrika Mashariki kama kuna barabara pana kama hiyo. Waje waione Ubungo na Kimara. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Hii ndiyo mipango tunayoitaka. Na ndiyo maana tumeanza kujenga stendi pale Mbezi Luis ambayo itakuwa inahudumia mabasi 3,450.